Dawa hizi ambazo ziko mbele yangu hapa ni nyingi, ni non-steroidal anti-inflammatory drugs, lakini pia kuna paracetamol ambazo zote zinatumika kwa ajili ya kupunguza maumivu pamoja na inflammation. Sasa hizi zote ni over the counter au ni general sales medicines ambazo mtu anaweza kuzipata au anaweza kupewa bila kuwa na cheti cha dawa. Sasa hiyo haimaanishi kwamba dawa hizi hazina madhara, hapana. Dawa hizi zina madhara pale ambapo zinatumika kwa utaratibu ambao sio, na madhara hayo ni hatari sana. Nitakwenda kukupitisha kwenye baadhi ya madhara ambayo yanatokana na kutumia dawa hizi vile ambavyo haitakikani au kwa muda mrefu. Jambo la kwanza kuhusu dawa hizi, kwa zile ambazo ni non-steroidal anti-inflammatory drugs, dawa kama diclofenac, dawa kama aceclofenac, dawa kama ibuprofen, hizo zote matumizi yake kwa muda mrefu zinaweza kupelekea mtu akapata vidonda vya tumbo. Hiyo ni cha kwanza. Hizo non-steroidal anti-inflammatory drugs zote mtu akizitumia kwa muda mrefu anaweza akapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo unaweza ukawa umepata vidonda vya tumbo lakini ukijaribu kuangalia historia yako nyuma, labda kuna vidonge fulani ambavyo ulikuwa unavitumia kwa muda mrefu, kwa sababu maumivu ni dalili ya kitu fulani. Kwa hiyo katika kudili na maumivu ni hizi dawa ni kwa ajili tu ya kutuliza kwa muda mfupi, wakati ukishughulika na tatizo ambalo ndio linakuletea nini maumivu hayo. Sasa kuna wengine hawapendi kwenda hospitali kuangalia tatizo ni nini, anakuwa anameza tu dawa za maumivu kwa muda mrefu. Sasa hiyo inaweza ikasababisha ukaja kupata vidonda vya tumbo kama ni dawa ambazo ziko kwenye kundi la non-steroidal anti-inflammatory drugs, dawa kama diclofenac na wenzake. Hiyo ni ya kwanza. Tofauti na vidonda vya tumbo, pia ini linaweza kupata madhara makubwa sana pale ambapo mtu anakuwa ametumia baadhi ya dawa hizi kwa kiasi kikubwa. Na hiyo sio non-steroidal anti-inflammatory drugs peke yake, hiyo hata paracetamol yenyewe matumizi yake kwa dozi ambayo ni kubwa au kwa muda ambao ni mrefu, kwa zaidi ya siku 3 na kuendelea mfululizo, inakwenda kuathiri maini. Hasa ukute mtu huyu ana tatizo lingine la ini labda, au ni mnywaji wa pombe sana, alafu atumie paracetamol kwa kiasi kikubwa, uko urahisi wa kwenda kusababisha tatizo la maini. Kwa hiyo kuna haja ya dawa hizi, pamoja na kwamba zinapatikana bila prescription, zinaweza kupatikana bila prescription, kuna haja ya kuzitumia kwa namna ambavyo inatakikana ili kuepuka yote hayo. Sio hapo tu, tukija kwenye figo hizi dawa non-steroidal anti-inflammatory drugs zina tendency ya kwenda kupunguza kulimit kile kiasi cha damu ambacho kina flow kwenda kwenye figo, na tunajua figo inafanya kazi gani. Sasa ukitumia hizi kwa muda mrefu ama kwa dozi ambayo ni kubwa kuliko ambavyo inatakiwa, dawa kama hivyo diclofenac au aceclofenac, hata meloxicam, unaweza kwenda kuathiri figo yako. Kwa hiyo baadaye, baada ya muda fulani ukaanza kupata madhara fulani fulani kwenye figo, kumbe hapo nyuma kuna siku ulitumia dawa ambazo zinapatikana kirahisi bila kufuata utaratibu ambao unatakiwa. Kama umeambiwa ni kidonge kimoja asubuhi, kimoja jioni, au kimoja kila baada ya masaa 12 kwa siku 2 au kwa siku 3 maximum, please fanya hivyo, usizidishe hizo siku wala usizidishe nini dose, ukifikiri kwamba ukitumia dozi kubwa labda ndio utapona haraka. Hapana, unatakiwa utumie kwa kiasi ambacho umeshauriwa, halafu wakati huo unakwenda kutafuta solution ya kudumu, kwamba kwa kuangalia sasa ni nini ambacho kimesababisha wewe ukapata haya maumivu ambayo unayapata. Ukishaondoa kile, basi na maumivu yanafanya nini? Na maumivu yanaondoka. Hizi dawa pia especially diclofenac, aceclofenac, ibuprofen zinakuwa na madhara kwenye moyo. Zinakuwa na madhara kwenye moyo. Hizi non-steroidal anti-inflammatory drugs zote zinakuwa pia na effect mbaya sana kwenye moyo, kasoro tu salicylic acid, ile acetyl salicylic acid ambayo tumesema ndio aspirin. Tena ni aspirin katika dozi ndogo hivi, inakuwa na some properties ambazo ni cardioprotective, tunasema zinasaidia pia kwenye kulinda mishipa fulani ya kwenye moyo. Ndio maana baadhi ya watu wanapewa zile junior aspirin ambayo ni aspirin yenye strength ndogo ile ya miligramu 75, especially ambao umri umesha sogea sogea kidogo. Kwa hiyo ukiachana aspirin au acetylsalicylic acid, the rest zina madhara ambayo ni mabaya kwa moyo pale ambapo zinatumika visivyo, zinapokuwa zimetumika visivyo au kwa muda mrefu kuliko ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo hizi kuna haja, kuna kila sababu ya kuwa nazo makini, pamoja na kwamba zinapatikana bila cheti cha dawa. Jambo jingine kuhusu hizi ni kwamba kwa mama mjamzito, hizi dawa kwa mama mjamzito hazishauriwi kabisa kutumika. Yaani kwa non-steroidal anti-inflammatory drugs, non-steroidal anti-inflammatory drugs. Maana hizi zote ukiondoa paracetamol. Paracetamol at least ni safe, mama mjamzito anaweza akatumia. Lakini the rest, kwa maana ya ambazo ziko kwenye kundi hilo la non-steroidal anti-inflammatory drugs, mama mjamzito hatakiwi kuzitumia unless imeonekana, yani hiyo option ndio peke yake imebaki, ndio yenye faida peke yake. Vinginevyo mama mjamzito hatakiwi aguse kabisa dawa ambazo ziko kwenye kundi la non-steroidal anti-inflammatory drugs. Maanake ni hizi zote ukiondoa nini? Paracetamol. Paracetamol anaweza akatumia, haina shida, lakini hizi zingine zina madhara ambayo ni negative na yanakuja kusababisha mtoto anayezaliwa azaliwe na matatizo fulani fulani. Kwa hiyo unaweza ukawa we mwanamke ukawa umepata ujauzito, umejifungua, alafu mtoto akawa hayuko sawa, kuna vitu fulani fulani haviko sawa, kumbe ni dawa hizi ambazo ni over the counter au general sales medicines ambazo ulitumia tu wakati fulani ukiwa mjamzito, basi zikaenda kusababisha tatizo hilo kwa mtoto ambaye atazaliwa. So ni muhimu sana dawa hizi, pamoja na urahisi wa kupatikana kwake, tukazingatia issue za dose na muda wa kutumia. Hata hii paracetamol, japo wengi wanasema ni safe, of course ni safe zaidi, lakini na yenyewe ina madhara kwenye ini kama ambavyo nilisema mwanzo. Yaani hutakiwi kuzidisha zaidi ya siku 3 unless kuwe na sababu ya kufanya hivyo, sababu ambayo ni medical reason. Lakini pia hata ile dozi yake inatakiwa iende kwa kiasi ambacho kinatakiwa na kwa kuzingatia umri wa mtu ambaye anakwenda kuzitumia, kwa sababu hii paracetamol pia metabolism yake inafatana na umri wa mhusika anayekwenda kutumia hizi. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia hizo parameters zote wakati wa kutumia dawa hizi ambazo ni over the counter medicines ama general sales medicines ambazo ziko kwenye schedule 4. Mtazamaji wa PDK Generation, ukiwa na swali kuhusu dawa hizi au kuhusu jambo lolote la kiafya, tuandikie sehemu hiyo ya comment na sisi tutalifanyia kazi. Unataka kutushauri kitu, tuandikie sehemu ya maoni, tuandikie maoni yako sehemu ya comment pia,